Mtu halazimishwi kufanya hii kazi, lakini ukiamua kuifanya lazima uifanye kwa njia ya haki.
Usemi wa rais unaopata wengi hasa tangu ugatuzi. Tumeona viongozi hasa magavana wakifika kotini kujibu mashtaka ya ufujaji wa fedha na kuandamana na mawakili ambao ni viongozi wakuu serikalini. Kwa mfano, gavana wa Nairobi Mike Sonko kwenye kesi ya ubadhirifu wa fedha, kati ya mawakili wake ni maseneta ambao kando na kutunga na kuhakikisha sheria zinafuatwa, wamejitwika jukumu la kuwatetea washukiwa.
State and public officers are not above the law. Our constitutional order is a jealous one. It demands that state and public officers serve no other master but it.
Rais akisema hilo linazuia mno shughuli ya kuendeza kesi za ufisadi, kwani wao wenyewe wana jukumu lingine na kubuni sheria. Ni kutokana na hilo ambao amewataka kujizuia kushiriki kesi hizo, kwani ni kinyume na mwongozo wa utendakazi wa watumishi wa umma.
One cannot serve as a legislator at the national or county level while at the same time practicing law, whether or not for gain. In the same way, judges and magistrates cease completely any legal practice while in office.
Kenyatta akichukua fursa hiyo kumwagiza mwanasheria mkuu Paul Kihara kuhakikisha mswada wa sheria ambayo itawazuia maafisa wa umma kujihusisha na shughuli zinazogongana na utendakazi wao kwa raia. Kiongozi wa wengi katika seneti Kipchumba Murkomen pamoja na seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr wanamwakilisha gavana Mike Sonko katika kesi ya wizi wa shilingi milioni 357. Ni kati ya viongozi ambao wamelengwa na rais katika hotuba yake. Kiongozi wa wachache katika seneti James Orengo, wabunge Otiende Amollo, Peter Kaluma na Dan Maanzo pia ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa mahakamani kuwakilisha maafisa wa umma wanaotuhumiwa kwa ufisadi.
Doctors, engineers, accountants, and other professionals who take up state or public office should give up private practice and devote their full time, energies, and focus on public duties.
Isitoshe, mbunge mteule Wilson Sossion na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba kwa kuhudumu kama wabunge na pia wawakilishi wa walimu.
A teacher in the public service cannot have one foot in the classroom and the other in parliament.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta amelegeza msimamo wake kuhusu ada wanazofaa kukata wafanyikazi wa umma kuhusiana na ujenzi wa nyumba za bei ya chini za kisasa, akisema kuwa itakuwa na hiari yao kinyume na hapo awali alipotaka iwe kwa lazima. Rais aliongoza taifa kuadhimisha sikukuu ya Jamhuri katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Angela Cheror, K24, Samoja.